Kubwa ambalo nimeona nilitumie fursa hii kulitangaza ni ujio wa tamasha kubwa la burudani linaloitwa Serengeti Music Festival au tamasha la muziki la Serengeti. Ni tamasha kubwa sana ambalo litafanyika hapa Dodoma. Ni muhimu nilitangaze kwa sababu tupo Dodoma na hili ni jambo kubwa sana linakuja kufanyika Dodoma. Walatini wanasema et operis otio, baada ya kazi ni dawa au kazi na dawa. Sasa katika nchi ambayo tunajenga reli, watu tuko busy sana, tumeingia kipato cha kati, nilisema nikiwa hapa hapa, tutakuwa na kazi kubwa sana ya kujenga nchi yetu. Tukiwa Wizara ya Habari yenye dhamana na michezo, burudani, wizara yetu inaendelea nayo kufanya ubunifu mkubwa kuhakikisha Watanzania ambao wanafanya kazi mbalimbali hizo wanaendelea kuburudika vile vile, ili kuenergize kidogo na kuongeza nguvu ya kuendelea kuchapa kazi. Ujio wa tamasha la Serengeti kwanza ni muunganiko kati ya sekta kubwa mbili, sekta ya utalii lakini na sekta yetu ya sanaa au burudani. Kwa hiyo jina Serengeti kwanza msilihusishe na kitu kingine chochote, ni Serengeti National Park, hifadhi yetu kubwa ya utalii. Kwa ni tamasha linalokwenda kutangaza utalii na ni tamasha ambalo linakwenda kuunganisha hizo sekta kubwa mbili za utalii na sanaa na burudani. Ni tamasha litafanyika tarehe 6 mwezi huu wa pili unaoanza kesho hapa Dodoma, makao makuu, kwenye uwanja wetu mashuhuri na wa kihistoria kabisa wa Jamhuri. Lakini kuelekea hilo tamasha kuna matukio mengi sana yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo pia wana Dodoma na wadau wengine wa tasnia ya burudani, michezo, tutawaomba washirikiane nasi. Ni tamasha limebuniwa na wizara na linashirikiana na wadau wengine katika sekta ya entertainment nchini. Tamasha hili litafanyika tarehe 6 Februari kama nilivyosema, lakini kuanzia kati ya leo mpaka tarehe 6 kuna matukio mengi. Moja ya matukio makubwa sana na mtu usikose ni tukio la tarehe 4 mwezi wa pili ambao litakuwa ni kongamano la wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dodoma vyote. Watapata fursa ya kukutana na mastaa wao au role model wao kwenye maeneo ya siasa, kwenye maeneo ya burudani, wasanii na mawanda mengine, kwenda kupata mawaidha. Itakuwa ni kongamano ambapo mastaa wanaowika kwenye sanaa, kwenye siasa na maeneo mengine wataeleza kwa nini wamefika walipofika, wamepita njia gani. Itakuwa ni kama kongamano la kuwapa nasaha na kuwanasihi wanafunzi wa vyuo vikuu. Wapo wanaowaza kuingia siasa, wapo wanaowaza kuingia kwenye uongozi wa nchi yetu, wapo wanaowaza kuingia kwenye sanaa mbalimbali. Tunaleta mastaa ambao kwa dakika kadhaa kila mmoja ataeleza amefikaje, alipofika, amekwepa mishale gani na nini mwanafunzi ambaye yuko chuo kikuu azingatie. Lakini kwenye hizo siku kati ya tarehe 3 hadi 4 kutakuwa na mechi kubwa sana za mpira, za soka hapa Dodoma, zitatangazwa viwanja gani, lakini mechi mojawapo itakayoleta kivutio kikubwa ni mpambano kati ya vijana wa bajaji na vijana wa bodaboda walioko Dodoma. Kutakuwa na mechi nyingine kali sana ya soka kati ya waheshimiwa wabunge na wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Lakini kutakuwa na pambano la watani wa jadi Simba na Yanga wa vyuo vikuu vyote vya Dodoma. Kwa hiyo kwenye vyuo vikuu huko wanatengeneza timu ya Yanga na kuna vyuo vikuu huko wanatengeneza timu yao ya Simba. Nao pia kwenye hiki kipindi watashiriki kama sehemu ya kuelekea tamasha la hilo la Serengeti Music Festival. Kutakuwa na mambo ya jogging tarehe 5 asubuhi, lakini vile vile tarehe 5 kwa wale ambao hawataweza kufika, labda viongozi, watendaji kwenye taasisi hawataweza kufika uwanja wa Jamhuri ile tarehe 6, tarehe 5 imeandaliwa party ya wenyewe wanaita vijana Royal Party, Royal Pre-Party. Kwa wale ambao wataona Jumamosi ile tarehe 6 hawezi kwenda uwanja wa Jamhuri, aje pale Royal, kwenye hoteli ya Royal, kutakuwa na hiyo show ya baadhi ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya ambao kwa hapa listi naiona imeshatoka. Kuna listi kali, yani unamkosaje mtu kama Marioo atakuwepo Royal, Nandy, Maua Sama, Ruby, namuona hapa Marioo nimeshamtaja, namuona hapa Mr Blue, Bushoke, Ben Paul na wengineo. Hiyo ni Royal Party ya kupasha Kuelekea tamasha la tarehe 6. Sasa nisikilizeni vizuri. Tamasha la tarehe 6 pale uwanja wa Jamhuri mpaka sasa ndio tamasha kubwa kuliko yote duniani kwa wingi wa wasanii watakaohudhuria hilo tamasha. Mpaka leo asubuhi nakuja kwenye press briefing, tamasha hili wataperform wasanii wasiopungua 70. Hakuna tamasha duniani wala Afrika ambalo kwa wingi wa wasanii wanaoperform litalizidi tamasha linaloitwa Serengeti Music Festival. Na kwa taarifa labda kwa kuanzia, wale washindi wanne wote wa juzi kwenye BSS wataperform kwenye Serengeti Music Festival.